Naam, mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema ambapo tunaangalia leo uzito wa juu katika magazeti. Moja kwa moja gazeti ya Habari Leo ukurasa wa kwanza, tofauti ada vyuo vikuu sasa bas, serikali yaja na mwongozo kuanza kutumika mwezi ujao. Marais watano wawekezaji 350 kutua nchini. Vita dhidi ya ugaidi kuimarishwa, tayari 84 watiwa mbaroni, 17 wako mahakamani. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lowassa ampuuza January Makamba. Habari nyingine, mafuriko ya kosesha makazi maelfu da. Naelekea sasa upande wa gazeti Majira ukurasa wake wa kwanza, bado tuna hofu ya ugaidi. Hii ni kauli ya JK, ni kutokana na mwenendo wa matukio wa uzaunga sasa kudhibitiwa ipasavyo, atoa agizo zito la uchaguzi kwa IGP. Habari nyingine, lori la ua wanane sita majeruhi walipewa lifti kutoka Mbeya kwenda Chunya. Sasa naelekea upande wa gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa kwanza. Wala rushwa hawa hapa, soma orodha ya wala rushwa katika ukurasa wa 4, wa 8 pamoja na 13. CCM CUF wavutana Zanzibar. Sita sema anafaa urais, asema CCM ikifanya makosa nchi itayumba. Nyalandu ampa bahasha Sheikh Salum, atumia mamilioni kugharimia viongozi 54 wa kidini. Sasa naelekea upande wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Vita ya uraisi CCM mnyukano, Lowassa Makamba, vita yao ya uraisi ya wavuruga CCM, wapambe wanaowaunga mkono. Jumuiya ya wazazi ya wabana wajumbe baraza kuu waliokwenda kuhesabiwa Dodoma. Ajali ya ua wanane Mbeya. Na sasa ni upande wa gazeti Uhuru ukurasa wake wa kwanza. Kizungumkuti, BAKWATA ya wakana mashehe wa Bagamoyo, Bulembo acharukia waliotinga kwa Lowassa, wasomi waonya kambi za uraisi kuigawa CCM. Lowassa asema sibishani na wanasiasa wapuuzi. Kampuni za simu kitanzini, wabunge wazishambulia kwa kuibia watu, wakerwa na huduma za miito kukatwa hela. Mashamba yasiyoendelezwa yataifishwe. Hii ni kauli ya Kinana. Sasa ni gazeti Raia Tanzania ukurasa wa kwanza, kada afichua siri mbio za Lowassa. Mimi nilikuwa pale makao makuu nikawakuta watu pale wapo na magari, wanasema twendeni. Nikapanda gari nikaenda. Nilipofika kule nikashangaa, hata zile shilingi 600,000 hatukuchangishana, alizitoa mfukoni mwake. Hii ni kauli imezungumzwa hapa. Mfumo mpya ada vyuo vikuu Aprili. Sasa naelekea upande wa gazeti Jambo Leo. Zitto azidi kuiweka Chadema njia panda, wanachama wa bunge kumfuata ACT. Mnyika atangaza msako kwa mamluki. Habari nyingine, wabunge wazibana kampuni za simu na benki, wasimulia wanavyokatwa fedha kinyemela. Na sasa ni gazeti Tazama Tanzania. Jukwaa la Wakristo la kwa Kigingi, watakiwa wavue majoho wavae magwanda. Kauli ya Kinana turufu kwa Lowassa. Naelekea sasa upande wa gazeti Zanzibar Leo. Wawakilishi Zanzibar waelezana ukweli, kutojua sheria kanuni tatizo, wengine wanadaiwa wasaidizi wa mawaziri. Habari nyingine, kifua kikuu chaendelea kuitesa Tanzania, ajira za afya Pemba kutangazwa. Na sasa ni gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, makamu wa rais atoa tahadhari ya mafuriko zaidi da. Habari nyingine, JK asisitiza kusonga mbele katika kupambana na vita dhidi ya mauaji ya albino. Na sasa naelekea upande wa gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza, JK awaonya polisi dhidi ya matumizi ya nguvu kwa wananchi. Na pia kuna habari nasema mafuriko ya athiri makazi zaidi ya 1,000 Dar es Salaam. Na moja kwa moja sasa nageukia nyuma katika magazeti haya kuangalia habari za michezo, nikianza na gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa mwisho hapa, habari kubwa, wanariadha da kuelekea China kesho tayari kwa mashindano ya riadha ya kimataifa. Naelekea sasa gazeti Daily News katika ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo, Azam yadhamiria kuipita Yanga ligi kuu soka Tanzania bara. Na moja kwa moja gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwisho, Rais TFF aimiminia sifa Twiga Stars, Misri yaibomoa Tanzania beach soccer. Na moja kwa moja sasa gazeti Tazama Tanzania ukurasa wa mwisho, ubingwa wa Vodacom hauna mwenyewe, habari kubwa imeandikwa hapa. Jambo Leo ukurasa wa mwisho, Kopunovic dakika 540 zitanipa ubingwa. Haya, naelekea sasa upande wa gazeti laitwa Raia Tanzania ukurasa wa mwisho, polisi Moro ya mkana Julio, TFF yaipongeza Twiga Stars. Na sasa ni gazeti Uhuru ukurasa wa mwisho, kocha Simba bado aota ubingwa bara, bravo Twiga Stars. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Tanzania Daima, bravo Twiga Stars, serikali TFF wapewa somo. Naelekea sasa upande wa gazeti Jamhuri, Phiri aifuta Simba ubingwa wa bara, Okwi amtaja Marco Reus.
Maskini England haina chake 2015. Na moja kwa moja gazeti Majira ukurasa wa mwisho, Simba Sports Club waivutia pumzi Kagera Sugar, Barcelona kidume kwa Real Madrid. Na moja kwa moja sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, kipigo Azam chazua balaa Coastal, abondia Mchina atua akimtisha Matumla. Na moja kwa moja naelekea upande wa gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwisho, ngoma inogile ligi kuu, Boko asema mapambano ya ubingwa yanaendelea. Na sasa anaelekea katika gazeti linaloandika habari za michezo, gazeti Bingwa ukurasa wa kwanza, Yanga yaigomea TP Mazembe, yaahidi kumbakiza Ngasa Jangwani kwa gharama yoyote. Mourinho aanza kujipa matumaini ya ubingwa. Gorani aipa Simba saa 9, amaliza tatizo sugu Msimbazi, ageukia kilichompa maujiko Patrick Kluivert. Ukurasa wa mwisho gazeti Bingwa. I'm sorry, Gerrard aomba radhi kwa kupewa kadi nyekundu, ni habari kubwa imeandikwa hapa. Luis Enrique, thamani ya Suarez inaonekana Barcelona.